Hiyo ndo haki yako sasa, hakuna haki nyingine.
Ngombale, kwa nini unanifanyia hivi Ngombale?
Maria ananipenda, hanipendi. Watoto wananisumbua na hawanitishi.
Kuja chakachaka, nakuja.
Nani?
Chakachaka nakuja.
Nani?
Nakuja.
Anakuja? Eh? Wewe?
Anakuja, anakuja.
Anakuja nani? Anakuja nani? Mwenzio uko wapi? Eh? Eh? Eh. Nyie vipi nyinyi? Wewe vipi wewe?
Tumeenda pale anapokaa Sadalis, tumemkuta mke wake anapiga.
Nyinyi mmeenda pale? Cha moto mmekipata eti? Nyinyi pale pa moto inatakiwa msiende hivyo. Eh? Mimi mwenyewe pale napajua. Juzi nilienda pale nikapigwa na Ngombale. Ila sikuwaambia, niliwaficha. Sasa nyinyi mmeenda pale cha moto mmekiona. Siku nyingine ni kujiandaa kwanza ndo mnaenda pale. Hem, twendeni huko, twendeni, twendeni huko. Na mkome.
Ngombale, kwa nini umenifanyia vile?
Nimekufanyaje?
Umenifanya nidhalilike kwa viumbe wenzangu.
Na utadhalilika sana mama Kaa. Usichokijua mimi pia nina haki.
Kivipi?
Safi. Ujui wewe ni samaki. Unataka mimi nishughulike na mambo yako tu. Lakini mimi na ndugu yangu mpaka leo hajulikaniki yuko wapi. Na sijui. Alafu Ngombale. Hakuna hicho kitu.
Haya sawa, vipi kuhusu lile chupa?
Mimi kuhusu ile chupa, chupa ipi? Nitakupa wewe chupa nikimwona Pama hapa. Lakini usichokijua siwezi kukupa. Ila nataka Sadenisi hawe huru.
Na mimi nasemaje, Sadenisi hawezi kuwa huru kamwe.
Sawa. Na wewe endelea kudhalilika hivyo hivyo. Mimi ndo Ngombale aka Lambo.
Huyu nadhani hanijui, nitamkomesha. Yaani hapa halijaisha mpaka liishe. Yaani kwa jinsi binadamu anavyopenda mapenzi, nitamvuruga akili yake. Nitahakikisha hatoboi na atasahau hata kazi ilomleta. Ehe, huyo hapo anakuja, ngoja. Kuja sasa, nataka nimchanganye. Kaka samahani.
Bila samahani, niambie.
Kaka, kama vile nahisi nimekufananisha hivi.
Hata mwenyewe nahisi nakufananisha.
Umenifananisha na nani?
Wewe si nilikuonaga kwa Sadenisi pale na uliniambia mke wake.
Ndiyo, lakini nilikwambia mimi ni mke wake, lakini nilikudanganya.
Sasa mimi nimekuja niko serious, wewe unanidanganya vipi yani?
Ah, hapana, niliamua tu nikutanie.
Okay, sawa, niambie ulichoniitia, unasemaje?
Okay, sawa. Ipo hivi, mimi na shida namba yako kaka mzuri.
Hayo mambo ya mpenzi achana nayo. Kama unataka namba yangu, leta nikuandikie.
Nitakutafuta muda wowote, sawa? Tafadhali usiache kunipokelea simu zangu.
Sawa.
Yaani huyu atakipata cha mtema kuni.
Kumbe ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Maana nimetoka kule na kubahatisha bahatisha kama sio wewe, kama ni wewe. Sasa akili yangu ilikuwa haiwazi kabisa.
Ndio mimi, usijali.
Na huku naelekea wapi?
Huku kuna sehemu naelekea mara moja.
Sasa Maria, kumbuka siku yenyewe yule dogo alituachisha ujue. Twende basi tuondoke sasa hivi basi.
Kwa nini Ngombale kajibadilisha kuwa mwanamke? Itakuwa kuna kitu hapa. Sio bure.
Yaani hapo kuna issue naifuatilia mara moja. Kwa nilikuwa naomba niende huku mara moja, nitakukuta pale ambapo tunakutanaga kila siku.
Wewe naye unazingua bwana. Kila siku ndio hivyo unanipanga, unitaki nini? Sema kama basi unitaki, kuna wenzio wananigombania mimi chakachaka.
Amna bana, usijali kipenzi changu, sawa?
Wewe mwenyewe unazingua sasa. Kwa hiyo huku utarudi saa ngapi?
Wewe usijali, nikishamaliza tu narudi.
Loveness.
Oh, Chaka Chaka.
Maria, naomba unifikirie kwa mara moja. Vipi Loveness?
Safi tu.
Sasa Loveness, naomba basi unisaidie kama nilivyokuambia kipindi kile. Naomba tu nisaidie Loveness, binti mwenyewe ndio yule pale, nampenda sana zaidi ya chochote. Eh? Alafu isitoshe, wale watoto mimi wamenibana sana, sina muda hata wa kupumzika. Naomba unisaidie basi ni enjoy na yule mrembo.
Chaka Chaka, una hakika huyo binti ndo yule?
Ndio maana nimesimama naye na uhakika naye. Binti mwenyewe ndio huyo.
Sawa, mimi nitakusaidia. Lakini kuwa makini usije kuangukia pua.
Loveness, kuangukia pua kivipi tena? Mimi nakwambia uhakika. Mimi nitakuwa makini zaidi ya chochote, ila nisaidie kwanza, sawa?
Sawa, mimi naenda kwa kwenye shughuli zangu.
Sawa, bye. Maria, najua umenisubiri hapa kwa muda kidogo. Yule pale dada yangu nilikuwa naongea naye mawili matatu. Kwa hiyo sasa vipi? Utakuja pale tulipoongea?
Sawa, kipenzi changu.
Kaka mzuri! Kaka mzuri! Kaka mzuri!
Vipi? Unanifuata mpaka huku? Namba sita nishakupa.
Mimi naona mpaka nifike nyumbani mbali kweli.
Anyambie na kusikiliza.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Unajua sister, mimi na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo niambie ulichonisimamishia mimi niende nikaendelee na kazi zingine.
Okay, tuache masiara. Ngoja nakwambia. Mimi ningependa niwe mke wako.
Hivi dada una akili kweli?
Kwa nini kaka mzuri?
Yaani tumekutana sio muda mrefu. Sasa hivi unataka mahusiano na mimi. Yaani hata kunichunguza hujanichunguza, hujui mimi nipoje, sikujui wewe upoje.
Kaka mzuri bwana, kuchunguza chunguza utachunguza hadi majini. Alafu kingine huo uchunguzi waachie na sayansi.
Mimi nibaki na wewe. Kama ni kuchunguzana, tuchunguzane kati yako na mimi, au unasemaje?
Sawa, tutaongea vizuri kwenye simu.
Ngombale, nahisi unajua nilichokuitia hapa. Unaweza ukanieleza ilikuwaje?
Mimi sijui chochote. Sijui mimi.
Ujui unajitoa ufahamu, si ndio? Nilikuona umejibadilisha kuwa mwanamke. Ghafla akakufuata Chakachaka. Hii ina maana gani?
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua tu Loveness, nilijua. Mbona unapenda sana kunifuatilia Loveness? Mimi nipo kazini kama tulivyopanga vile vile. Ule na moja wapo wa uchunguzi.
Ngombale, kuwa makini sana. Isijakuwa ya kwamba unaanza kuanza usaliti.
Unaona sasa mambo yako? Unaona sasa? Sisi tunachunguza. Ule ndio uchunguzi moja wapo. Sio mdoto kuingia kwenye nyumba tu.
Aha. Kama upo kwenye uchunguzi ni sawa, lakini kama unanisaliti utajua kwa nini 3 na herufi 4 na 4 na herufi 3.
Hayo ndo mambo yako. Hayo ndo mambo yako hayo.
Tunaweza tukaenda.
Mimi siendi bwana, mimi nipo kwanza hapa hapa.
Kuwa makini Ngombale. Kwa Sir Dennis sina masiala kabisa.
Loveness huyu. Ina maana mimi ndugu yangu Pama mimi sio chochote, si ndio? Alafu kwanza na mind kinyama, yani kwanza na mind, yani na mind na yani sina mpango na wewe bwana. Kwanza mimi misemeshe gani za kufanya? Na angejua mimi Ngombale bwana aka Lambo.
Chakachaka, nimekubali ombi lako, lakini kwa sharti hili moja, hakikisha nampata Sir Dennis.
Jamani jamani. Asante sana. Na pia nashukuru sana kwa ombi langu kulipokea. Kwa sababu wale watoto mimi wamenichosha aisee. Yaani wameninyima uhuru wa kutosha, sielewi. Mimi naomba unisaidie Loveness. Na mimi niko tayari kukusaidia. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kwenye ile nyumba pale ya Sir Dennis kuna mlinzi ambaye yuko macho macho sana. Anaitwa Ngombale.
Ngombale?
Ndio.
Chakachaka, una uhakika na kitu ambacho unakisema?
Ndio, kuna mlinzi pale anaitwa Ngombale na yuko makini sana zaidi ya chochote. Vipi, mbona umeshtuka sana? Mnafahamiana nini?
Hapana, nitajua cha kufanya.
Basi sawa, nashukuru. Loveness, mbona nilipompa taarifa ya Ngombale ameshtuka sana? Au wanajuana nini? Kikubwa mimi kakubali kufanya kazi yangu. Nifanye kazi yake na mimi afanye kazi yangu. Hapo ngoma draw. Hivi wewe unakuwa mtu wa design gani? Nimekupatia kazi mara ngapi umeshindwa kufanya kazi yangu?
Imekuwaje tena? Mbona mkinipa kazi mimi nafanya vizuri tu?
Sasa mbona unafanya kazi kizembe kizembe? Eh? Unafanya kazi unavyojisikia kwa nini? Wewe inabidi nikuongezee kifungo ili nikunyooshe zaidi.
Hapana, nisameheni basi.
Hapana, hatuwezi kukusamehe kwa sababu kila jambo tukusamehe. Tumekupa wiki ya ngapi sasa? Umeshindwa kufanya kazi yetu. Eh? Wewe unataka tukuendeshaje? Labda tumekuagiza vizuri, nenda kakamilishe kazi yetu, tukuachie katika kifungo, ndio bado unarudi nyuma. Kwa hiyo unamaanisha nini?
Alafu yule okay, sawa. Alafu kwa nini binadamu anapenda kukaa na yule samaki pale? Na yule hatakiwi kukaa na binadamu. Bila kujua atamsumbua sana yule dada. Kwa nini?
Wewe unanifanya mimi na akili ndogo. Hiyo kazi kwa sasa inamaliza wiki 2. Mimi nimeshasema na kuongezea adhabu.
Kila siku mimi tu, kila siku mimi tu.
Jamani, naombeni mnisamee.
Kuanzia sasa na kuongezea adhabu. Mbwa mmoja wewe.
Kipenzi changu, mbona tangia nipo kule nasikia kelele unamgombeza huyo binti?
Ah. Nisamee tu mpenzi wangu, nilikuwa kuna vitu nilikuwa namuelekeza tu, yani hamna chochote kibaya.
Hapana. Basi msamee.
Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja nimwachie. Binti, kuanzia sasa unakuwa huru. Wewe endelea na mambo yako.
Eh? Nipo huru?
Ndio.
Asante sana, asante Mungu. Dada, asante.
Mpenzi, unajua huyu alinikosea sana. Yaani isingekuwa wewe, mimi nisingemsamehe. Na yule pale nimemwachia tu kwa ajili yako kwa sababu nakupenda, ila angekuwa mtu mwingine nisingeweza kumwachia kwa sababu amenikosea pakubwa sana.
Basi sawa kipenzi changu, yaani nimefurahi hivyo ulivyomwachia.
Ngumbale, kwa nini unanifanyia hivi?
Nimekufanyaje mama Kaa?
Naona unanisaliti.
Kivipi?
Wewe nilikuomba wewe mlinzi wangu tu, na sasa wataka umiliki chupa wakati chupa takiwa nikae nayo mimi.
Mama Kaa, sikiza nikwambie kitu kimoja usichokijua. Iko hivi, mimi pia nina haki yangu. Sawa? Alafu nyie samaki mnataka mimi nigombane na wote. Na mimi niko lazima kugombana na nyie kwa kulinda haki yangu. Mnasahau kwamba nyinyi ndio mliomkamata ndugu yangu mimi Pama. Nataka nyinyi mimi niwasaidie nyinyi, alafu nyinyi hamtaki kunionyesha Pama yuko wapi au kumleta hapa. Sikiliza. Siwezi kukupa chupa mpaka Pama afike hapa. Nimuone ndugu yangu ndo nikupe wewe chupa.
Chupa takiwa nikae nayo mimi.
Sawa. Kivipi?
Hapana Ngumbale. Chupa takiwa nikae nayo mimi tu. Sikiliza Ngumbale, mimi naweza kukupa chochote unachotaka.
Hakuna. Hamna hicho kitu mama Kaa. Mimi na wewe ni viumbe tofauti kabisa. Hatushirikiani kwa chochote kabisa. Unanielewa? Sitaki hizo habari. Mimi na haki yangu na nyie mna haki yenu.
Ngumbale, umenifanyia nini Ngumbale?
Na hiyo ndo adhabu yako.
Kwani umenifanyia hivi Ngumbale?
Hiyo ndo haki yako sasa. Hakuna haki nyingine.
Ngumbale, kwa nini unanifanyia hivi Ngumbale? Umeenda na kinyume na makubaliano yetu tuliopanga.
Tulia, tulia.
Ngumbale.
Tulia hivyo hivyo. Na hiyo ndo adhabu yako. Sasa hautabadilika kwa yoyote yule unamjua. Na kila mtu atajua kinachoendelea. Hii ndio Ngumbale aka Lambo.
Kweli Ngumbale, unataka nifanyia hivi mimi Ngumbale?